Na mtazamaji wa Jilunge Media, leo ndio leo, mechi kubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika baina ya Young Africans ambao watakuwa wapo nyumbani dhidi ya timu ya Club Africain kutoka Tunisia. Na hapa nipo na mmoja wa mashabiki wa mpira wa miguu na ataeleza yeye anashabikia timu gani pamoja na maoni yake juu ya mchezo huo.
Bwana, mimi naitwa Zamdani Saidi Msumali.
Na wewe kwa upande wako kwenye mpira wa miguu unashabikia sana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Bwana, mimi kwa kweli kusema ukweli, kwa hapa duniani na Afrika nzima na Tanzania nzima, mimi ni Dar es Salaam Yanga Afrika.
Wewe ni Young Africans, kwa hiyo tumefika kwa shabiki sahihi.
Yaani sahihi, hamjakosea.
Vipi kuelekea katika mchezo wa leo wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya mtoano, mnacheza dhidi ya Club Africain, timu kubwa kutoka Tunisia, ina miaka 103 tangia ianzishwe. Nyie mna miaka kama sio 90 80 hivi. Vipi unauongeleaje mchezo wa leo ama unauonaje?
Bwana, kusema ule kweli, mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu, lakini kwa mahitaji ya Yanga leo itakiwa tupate matokeo ili tuweze kusonga mbele. Matokeo tungepata hata 2 3 ni mtaji mzuri wa hatua ya kusonga mbele, kwa sababu mpira wa Kiafrika una mambo mengi. Mpira wa Kiafrika lazima ushinde nyumbani, na ukishinda nyumbani unakuwa na advantage kubwa ya kusonga mbele. Hivyo kwa kweli tunahitaji ushindi, yani kwa njia ya aina yoyote.
Na vipi kuhusiana na mwalimu wako Nasreddine Nabi katika kombe la ligi ya mabingwa, klabu bingwa, ulikuwa unatetesi kwamba anaweza akaondoka. Vipi kwa upande wako, mechi hii ndio ya kumhakikishia atabaki au wewe unaonaje?
Mimi naamini kocha ni mzuri. Kocha wetu sisi ni mzuri, sema tu hapa katikati kwa sababu tu ya kufungwa, kwa sababu unajua sisi mashabiki hatupendi kufungwa, ndio jambo ambalo linakuwa gumu sisi kwa mashabiki wa Tanzania. Lakini ukishajijua kwamba mpira una matokeo matatu, inabidi ukubaliane yote, kuna kufungwa, suluhu, kushinda. Ila timu yako inaposhinda unakuwa unajiamini kwanza zaidi. Sio kwamba labda kocha ni mbaya, hapana, kocha sio mbaya.
Na wewe kwa upande wako kama shabiki wa Young Africans, je, katika kikosi cha Club Africain ni mchezaji upi labda ambao unamfahamu ambaye wewe kwa upande wako siku ya leo unaamini atakuwa anafanya vizuri zaidi na anaweza akaitishia safu ya ulinzi ya klabu yako?
Wale ni wachezaji kama wachezaji wenzetu tu. Wale kuna wachezaji, kuna yule namba 7 wao, japokuwa jina simfahamu. Ni mchezaji mzuri, lakini mimi naamini tukijipanga tunapata matokeo leo.
Unapata matokeo siku ya leo. Vipi mpira unaenda kuangalia uwanja wa Mkapa ama utakuwepo katika eneo lako la kazi kuangalia?
Yaani mimi nikimaliza tu hapa sasa hivi saa 8 mimi nachukua boda naenda Taifa kumwangalia Nasreddine Nabi.
Shukrani sana.
Asante tu.
Bado tupo mtaani na kama nilivyoambia hapo awali tupo Mwenge. Tumetoka kuongea na shabiki wa timu ya Young Africans almaarufu kama Yanga, wengine wanajiita wananchi, yote hayo ni majina yao, lakini leo wana mchezo mgumu wa kombe la shirikisho dhidi ya wapinzani wao kutoka nchini Tunisia, wanajulikana kama Club Africain. Hapa tuko na shabiki ambaye ni shabiki wa klabu ya Simba. Leo hii tunataka tutambue maoni yake juu ya mtani mwenzake, mtu wa upande wa pili. Je, anaitazamaje mchezo huu wa leo? Anaanza kwa kujitambulisha. Kaka, habari?
Salama za sasa hivi.
Salama kabisa. Naona umepiga uzi wako mkali wa Simba Sports.
Kama kawaida kama unavyoona hivi.
Kwa nini leo? Au ni bahati mbaya au ni kusapoti Club Africain?
Si mtani upo uwanjani kwa tunamsupport, lakini tunamtafuta kwa namna nyingine.
Ndio.
Kila mtu anavaa uzo wake, si unajua?
Ndio. Ndio. Wewe uko hapa mtaani wanakujua kama nani? Wakufahamu kama
Naitwa Jonathan Mgalama
shabiki kindakindaki wa Simba.
wa Simba.
Tangia mwaka gani au tangia mdogo au vipi?
Mimi ndio nimezaliwa naipenda Simba tu, mimi naikutaga Simba naipenda tu hata sielewi.
Au uelewi. Vipi leo katika mchezo wa leo, mtani wako anacheza dhidi ya Club Africain katika kombe la shirikisho. Vipi kwa upande wako? Je, unaona atatoboa ama ndo hivyo kama kawaida yake?
Mchezo wa leo siwezi kusema Yanga anashinda au klabu nini ya Tunisia sijui itashinda. Hapa 50 kwa 50 kulingana na kila mmoja alivyojiandaa.
Ndio.
Lakini ninachomuofa mtani kwamba mtani mechi zake za kimataifa ni kama kidogo analose sana. Yaani anajiandaa sana kucheza na sisi, anashindwa kuangalia mbele. Ninachomshauri akaze ila aonekane kimataifa. Hii ligi ya Bongo haitamfanikisha yeye aonekane.
Kimataifa.
Akaze sana ila aonekane kama yeye ni timu kubwa kweli, apambane aoneshe kama yeye anaweza huko kimataifa kama tunavyofanya sisi yani.
Mchezaji kama mnavyopambana nyie.
Kama sisi tunavyoonekana kule mbele.
Wewe kwa upande wako mtani pale ana wachezaji wengi, kuna Faisal Salum, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Fiston Mayele. Ni mchezaji gani leo unaona kabisa hii baraka hii ya kufunga leo dhidi ya Club Africain ataianzisha yeye? Ni nani kwa upande wako?
Niache ushabiki yani. Mchezaji naye mkubali pale Yanga ni bila ushabiki bila unafiki.
Bila ushabiki yani.
Mayele kidogo yani.
Unamfahamu, yaani unamuelewa sana Mayele.
Namuelewa sana, ni mtu ambaye anaweza kukupa matokeo anytime.
Kwa hiyo katika mchezo wa leo unatabiri kwamba Mayele anaweza akawa mmoja kati ya watupiaji wa magoli pale.
Kama ata nani mkocha atapanga kikosi fresh na Mayele atalishwa mpira kama kawaida vizuri, Anaweza kufunga.
Basi nikushukuru sana bwana.
Haina noma.
Shukran. Huyu ni mmoja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba na yeye kikubwa ameitakia kila laheri, lakini amesema kwa upande wake hawezi kutabiri nani anashinda. Amesema mchezo ni 50-50, dakika 90 zitaamua ni nani kati ya Club Africain dhidi ya Young Africans ambao wapo katika dimba la Mkapa.